Sawa? Ehe, Ahmed amekuja anataka ongee na nyie, pia awape moyo katika kuzipata ndoto zenu. Kila mtu ana ndoto yake? Ndio. Ndoto, mnajua ndoto ni nini? Ndio. Yes, lakini pia ndoto lazima tufanye nini? Tuzitimize. Kwa hiyo hakuna kufanya nini? Hakuna kukata tamaa. Ehe, kwa hiyo Ahmed ataongea na sisi, alafu tujue kabisa nini tunatakiwa kufanya, nini tusifanye, ili kusudi tuweze kufanya nini? Kufikia ndoto zetu. Sawa eh? Ndio. Okay. Ahmed.
Assalamu alaikum everyone. My name is Ahmed Abdalla and I'm excited to be here today. How's everybody doing?
How is everybody doing? Are you okay?
Well, today I want to talk to you guys about something very important. I want to talk about believing in yourself. When you believe in yourself, you achieve big things. Who here has a dream for the future?
Ahmed anasema leo anataka kuongea na nyinyi kuhusu kujiamini. Sawa eh? Na ukijiamini utafanikiwa katika kiwango kikubwa. Sawa eh? Na nani ana ndoto? Ndo anawauliza. Sawa eh?
Raise your hand if you have a dream for the future.
If you have a dream, raise your hand.
Okay. Okay, so today we're going to be talking about how to make those dreams come true, inshallah. So we're going to have a little activity, and I want you guys to write down on the top of your paper, my dream board on the top of your paper. My dream board. So I have a question. If a bird doesn't believe it can fly, what will happen? If a bird doesn't believe it can fly, what will happen? Just like you, if you was a bird and you didn't try, say you were trying to do something and you failed, and you didn't believe in yourself. If you believed in yourself, you would have kept on doing it, you would have kept on practicing, and then you would get better and better.
Kama ndege asingeamini anaweza kuruka, means kwamba pia asingefanya nini? Asingefanikiwa. Same same kwenu nyinyi, kama hautojiamini, sawa, hautoweza kutimiza kile ambacho unataka kutimiza, au zile ndoto zetu ambazo tunataka kuzitimiza. Kila mtu ana ndoto yake, sio? Ndio. Lakini kama hautoamini kwamba naweza nikafikia malengo yangu. Wengine hapa sawa, sasa hivi si ndio mnasoma? Labda malengo yenu ni mmalize darasa la saba mfaulu muende wapi? Kwa lazima uamini kwamba mimi nitafanya nini? Mimi nitafanya nini? Hebu wote tuseme mimi nitafaulu. Mimi nitafaulu. Sawa eh? Kwa hiyo ukisema mimi nitafaulu, kwanza unajiwekea nini? Ujasiri, lakini pia malengo yako kwamba una uhakika kwamba mimi nitafaulu. Hakuna kukata tamaa.
Okay. So I have another question. What would you guys want to do when you grow up? What's your dream job? For example, my dream job is to become a pilot engineer. So raise your hand if you have a dream job already. Dream job.
Pilot.
Pilots.
My dream is to be a football player.
Football player. Okay, that's great. What you love doing now can help you achieve your dream job. Okay? So whether if you like playing soccer, if you like helping people, it will help you in the future. So in the middle of your paper, write down your dream job. In the middle of your paper.
So in order for you to have a dream job, you need to have passion for that job. So if we can go around and just share one thing that we really love doing right now, or something that we want to do in the future. When I was a kid, what I really loved doing was flying in the air with an airplane. And I also loved fixing things that were very broken. So I came to the conclusion that I wanted to become a pilot engineer. What is one thing that you learned today?
My dreams
Your dream board, eh? Okay.
Mbona mumpigie makofi huyu?
Kujiwekea malengo yangu.
What did you say?
Kujiwekea malengo.
Kujiamini katika maisha yangu.
Kujiamini katika maisha yake. Mwingine? Ehe, kuto kukata tamaa, we never give up, sawa eh? Ehe. Kujiwekea malengo.
Kujiamini na kuwa jasiri katika ndoto yangu.
Kujiamini na kuwa jasiri katika ile nini? Ndoto yake.
Okay, at the end of your paper, at the bottom of your paper, can you please write to believe in yourself? Yes, so when I was a child and I had a dream goal, I had to take a lot of steps in order to become where I am right now. I had to take lots of tests, and I would fail, I would fail, I would fail, until I passed the test that would actually make me go to become a pilot engineer. So I had goals and I had steps, and I kept on taking small steps to reach that goal.
Lazima tufikie malengo. Mimi ninajiamini. Mimi ninajiamini. Mimi ninaweza. Mimi ninaweza. Hakuna kinachoshindikana. Hakuna kinachoshindikana. Ana zawadi kidogo kaka Ahmed atatoa wapi? Sawa.